Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Hili ndio lile, hili ndio lile la siku zote, humu ndani hamueleweki. Za chini chini ya kapeti, kuna mambo yanaendelea baina ya wajumbe wa klabu ya Simba, lakini pia na mwekezaji wa klabu hiyo Mo Dewji kuhusiana na asilimia zake 49. Lakini pia tunafahamu mchakato huu mpaka sasa hivi bado haujamalizika. Mchakato huu haupo vile ambavyo ulitarajiwa. Wengi wanaamini kwamba Mo Dewji kuhusiana na zile fedha ambazo ziliweza kuzungumzwa bilioni 20, wanakwambia kwamba hazijawekwa, na ndiyo maana kuna baadhi ya watu ambao wako ndani ya klabu ya Simba wamemfuata Mo Dewji kuzungumza naye kwamba vipi, mbona zile pesa hazieleweki, mbona hakuna kitu? Sasa baada ya wajumbe hao kuanza mambo ya mchakato wa namna hiyo, Mo Dewji akaona sasa hawa wananizingua, fedha naendelea kuziweka, lakini wao wanasema kwamba wanataka moja kwa moja shilingi bilioni 20 za Kitanzania. Sasa za chini chini ni kwamba huenda mwekezaji mwenye mafanikio makubwa kwenye klabu ya Simba Mohamed Dewji akajiweka kando na kuuza hisa zake 49 anazozimiliki kwenda kwa mwekezaji mwingine ili abaki kuwa mwanachama wa kawaida wa timu hiyo kongwe hapa nchini. Dewji amefikia hatua hiyo baada ya kuwepo kwa malalamiko kutoka kwa upande wa bodi unaowakilishwa na wanachama wa timu hiyo ya kutoridhishwa na mwenendo wa uongozi, hasa upande wa mwekezaji mkuu na pamoja na CEO wa timu hiyo Barbara Gonzalez akinyooshewa vidole na wanachama hao wakidai kwamba hawaridhishwi na baadhi ya maamuzi ambao amekuwa akiyatoa ndani ya klabu hiyo. Taarifa ambazo bado hazijathibitishwa ni kwamba huenda wajumbe hao na CEO Barbara Gonzalez hazihivi kutokana na maamuzi ambayo yamekuwa yakitendeka. Huenda kipindi cha nyuma kuna fedha zilikuwa zinapatikana kupitia ndani ya klabu ya Simba, walikuwa wanazipata wajumbe. Sasa Barbara Gonzalez ameficha, yani anakuambia kwamba hakuna fedha ambazo zinatoka nje. Sasa wajumbe hao baada ya kuona kama hivi hawafanikiwi kile ambacho wanakitaka, sasa wameanza kutoa makucha yao kwamba huyu CEO vipi? Kwanza wanakwamisha mchakato wa mabadiliko kwa kuwa hawataki kumuona pia hata Mo Dewji ndani ya klabu hiyo. Hawaungi mkono pia jitihada za rais huyo wa heshima. Hawa wajumbe ni kutoka upande kwa wanachama ambao wanajiona kwamba hawafanyi kazi zao kwa uhuru. Mo Dewji baada ya kuona hizo, baada ya kuona mambo yako namna hiyo, asilimia 49 anataka aache, wao wajue nini hasa cha kufanya. Hicho ndicho ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya Simba, hasa pia kupitia wajumbe. Wajumbe hawapati fedha. Kama hawapati fedha ambazo walikuwa wanazihitaji, ambazo tayari CEO amekuwa anazibania, lakini pia wakiwa wanaona mafanikio hayaendi kwenye klabu, ndio wanakuja wanaibuka kwamba vipi pesa hatupati, bado ndani ya timu mambo hayaeleweki. Kwa hiyo wajumbe na wenyewe pia wanataka kufanikiwa, lakini pia CEO anaweka fedha pembeni, na pia Mo Dewji kutokana na yanayoendelea naye katoa kauli kwamba bwana sasa hizi asilimia 49 na hizo bilioni 20 mnazozihitaji, mambo sasa hayaeleweki ndani ya klabu ya Simba. Kwa upande wako unadhani ni nani ambaye anaweka mambo haya yasiende shwari? Je, ni wanachama ambao hao ni wajumbe au ni Mo Dewji au CEO Barbara Gonzalez? Toa maoni yako wewe shabiki wa klabu ya Simba, wewe shabiki wa soka, uone ni namna gani ambavyo Simba ili iweze kuendelea kufika kwenye wakati wa mabadiliko vizuri.